Wadau na wadakuzi, vita kati ya Pastor Victor Kanyari na Hiram Gitau ambaye ni mumewe the late Betty Bayo inazidi kunoga day by day, kwa sababu hizi pande zote mbili zinataka kubaki na hawa watoto ambao ni Sky Victor na Dani. Na mkikumbuka vyema kabisa, Pastor Victor Kanyari kwenye interview fulani aliweza kulalama na kusema kwamba kuna watu ambao wameanza kumnyang'anya watoto, eti wameanza mipango ya kuwachukua watoto, na akasema kwamba hawezi itikia. Na ikawa kwamba Pastor Victor Kanyari ndiye amekuwa akizungumzia story na hadi kusema kwamba eti amepanga mipango kabambe kuhusu watoto, amenunua nyumba ya 90 million, na pia kukawa na mambo kadha wa kadha ambayo yametajwa pale, ambapo kuna muumini fulani wa Pastor Victor Kanyari aliweza kuenda mbele na kumadvise Hiram Gitau, yani aka Tasha, atafute mwanamke mwingine aoe apate watoto wa kwake kwa sababu ni young, na wachane na watoto wa Victor Kanyari. Lakini kwenye upande mwingine tuliona kwamba Tasha amekuwa very silent, hajakuwa akiongea hii story, na kama mjuavyo, yule ambaye ananyamaza kimya kuna kitu ambacho anakipanga ambacho maybe ni good or bad. So kuna huyu kaka ambaye anaitwa Javan Karanja ambaye ameenda mbele na kumexpose huyu kaka anayefahamika kama Tash kwamba aliweza kuhepa na logbooks na title deeds na mchango za Betty Bayo, ambapo alisema hivi: "A man bombarding a woman, especially a single mother, with love and divided attention, gifts and pretending to love her children more than their close relatives is always hiding something. As a good book says, love covers multitude of sins. Most of such men target rich single women, especially single mothers, for money, inheritance of their property, insurance money, land and other assets. Saying this after seeing the news going around mtandao that Chris Brown alihepa with Betty's logbooks, title deeds na mchango monies. Not everything that shines bright is gold. Zingine ni kokoto. May Wanyos remember his people. More so gorgeous ladies who think her men are good men." Na pia Javan Karanja hakuachia hapo, alienda mbele na kusema kwamba if this guy was a sura a person or someone like Mulamwah, Andrew Kibe, YY or even Mwakideu, no one would be giving him the benefit of doubt from the allegations made against him by a section of influencers. But since he's a good looking man with beards, people are over saying he can't harm or harm an insect. More so gorgeous ladies praying for a man like him in their lives. Remember the case of Joey Rongo, the handsome guy who made headlines in the case of Monica Kimani, how people were saying aachiliwe cause he was good looking. Or the case of Bishop Kiengei when it was rumored that he was supplying electricity left, right and center to some senior members of his church. People saying Bishop is a faithful man. It's clear pretty privilege isn't something unique to women alone, it cuts across. May Wanyos remember sura ngumu. We have suffered a lot. Leo kwenye upande wa familia Victor Kanyari tuliweza kuona kwamba ni kana kwamba wana celebrate kifo chake Betty Bayo kwa sababu brother yake Victor Kanyari anayefahamika kama Jackson Mwangi alienda mbele na kusema kwamba hiyo glue ambayo ilikuwa imewashikilia kutochukua watoto sasa imeondoka, kwa hivyo wanaweza chukua hao watoto. Ni kana kwamba walikuwa wanafurahia sana kifo chake Betty Bayo, na pia akasema kwamba sasa itakuwa vyema kabisa watoto wa Betty Bayo sasa kuungana na makazi zao waweze kwa hata kuwafunza kizungu pale, na ni kitu ambacho wenyewe kimeweza kuraise reactions katika hizi familia zote mbili. Ni familia gani inaweza lea watoto? La ukiangalia kwingine ni kwamba Tash naye ameanza kutakiwa kama kuna kaka anaitwa Githaiga Washai ambaye alienda kuweza kuaccuse Tash na kusema kwamba eti yeye ndiye chanzo cha Betty Bayo kuiaga dunia, na akaweza kushare screenshot ya Lucy Wangari ambaye alisema kwamba eti Tash kuna wakati ambapo alimpiga Betty Bayo.
Kwenye kichwa chake akitumia chupa ya pombe na ikamfanya ye kupata blood clot kwenye kichwa chake, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kifo chake na si leukemia kama jinsi ambavyo ilisemwa hapo awali. Na Githaiga Wachai alisema kwamba hata Shiru wa GP anajua hii story na mbona ananyamaza kimya. Kwa hivyo inaonyesha kwamba yenyewe hii side ingine bado ni kubado, kwa sababu Tash amenyamaza kimya. Kwa hivyo watu wajui ni maneno yapi mazuri kwake, na kwa hivyo si vyema kabisa kuachiwa watoto, kwa sababu kwenye hii pande nyingine yenyewe wanafurahia na kifo chake Betty Bayo, lakini wameonyesha kwamba wanaweza take care watoto, kama Pastor Victor Kanyari mwenyewe aliweza kudokeza kwamba amenunua nyumba ya milioni 90 juu ya watoto. Kwa hivyo ye yuko ready kuweza kuprovidea na kupeana fatherly love kwa watoto, kwa sababu hata pesa kwake si shida. Na pia kuna wengine ambao waliweza kusupport Pastor Victor Kanyari na kuadvise Tash na kumwambia kwamba anafaa tafute mke wake apate watoto wa kwake, na kwa sababu yeye ni myang awachana watoto wa mwingine. Na kutia kidonda zaidi, Jackson Mwangi aliweza kusema kwamba sasa anajiuliza inakuwaje kwamba eti Pastor Victor Kanyari ana co-parent na mwanaume mwingine mwenzake, ulisikia wapi? Na akasema kwamba sasa ni bora sasa atachukua watoto na aweze kuwalea na wakuwe pamoja na macousins wa kwao. Guys, what's your comments about history ya vita kati ya Pastor Victor Kanyari na Hiram Gitau kupigania hawa watoto kupata custody yao?